Zuchu, Nandy unawataja wote wamekuja huku kwenu.
Sijui ndege.
Eh? Mtoto we. Hii dunia sijui imesimama, maana sielewi. Mimi nimekaa hapa najitapa, nasema Reema jamani, leo huko ndani mdogo wangu atakuwa kalala la muda, sijui ameenda shule, sijui kafanya nini. Na nilikuwa na wazo langu lote umekwenda shule Jumatatu ya leo. Kumbe umeenda kutafuta kisalata ukuta mwenzako, mje hapa kwa mimi mniambie madudu yenu hayo. Kwamba heti yo dada nikiandika na muona Hamisa Mobetto na muona sijui Sukari, sijui namuona nani. Nisikilize mtoto. Tena usinipande kichwani. Chagua haya.
Yamekuwa haya mawili.
Haya mangapi haya?
Mawili.
Ah, mawili. Nafanya hivi. Haya.
Mawili.
Ehe. Mimi ya mtaji wa ndizi sina. Na mtaji kwenda kuchukua kokoto divue. Nuna mdomo sijamaliza. Nyundo nitakununulia. Upasue kokoto, maana amesema hivi, wanawake watazaa kwa uchungu, wanaume watakula kwa jasho. Sasa wewe nataka ule kwa jasho na uzae kwa uchungu. Huyo Alikiba wako na wewe Diamond Platnumz unaomuona wewe kwenye ubao. Kama vipi, zama ndani. Kachukua begi lako, makaraka chakacha yako, nenda huko shule huko msubiria Zuchu na Alikiba akukute huko huko. Hapa kwangu uondoke. Na kama unakaa hapa tangu baba wa taifa, baba yetu wa taifa, hata Magufuli alisema watoto msome. Si watoto mwende mkafanye kazi ya kuuza ndizi mtaani au mkauze matembele. Mpaka Mama Samia sasa hivi anasimamia hiyo hiyo, msome jamani, msome. Nyinyi watoto mbona mnatoa majasho ya makwapa nyie? Hivi baba, ngoja kwanza. Hivi hawa wazazi wameniachia mtoto, wameniachia timbulo mimi. Sasa nisikilize. Nazama ndani, nikitoka nisiwaone hapa. Na kama ulikosa kipindi cha asubuhi, cha mchana utakiwahi. Na ukishindwa hapa kwangu hunywi maji wala uli ugali. Shetani wewe.